Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ta'ala fi dhatihi an idrakil mudrikin وسما في قدسه أن تحيط به الأفكار مخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في الإجمال وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجته البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu alqawl. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin, wa salli ala sayyidina Muhammad hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Wapenzi wa Islam, baada ya kumhimidi na kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wapate shifa, awapoze kwa haraka. Waliokuwa na dhiki, waliokuwa na balaa, waliokuwa na shida, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wapate faraja na awajalie njia ya kuweza kutoka katika matatizo kama hayo. Na waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu, awafutie madhambi zao, awajalie kabri zao ziwe raudhati min riyadhil janna, wala asiwajalie kabri zao ziwe khufrati min khufrati niran. Na sisi ambao kwamba tuko hai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe radhi zake, atupe baraka zake, atupe baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atupe rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atupe ikhlas ya kwamba tusifanye ibada ila twafanya kumfurahisha yeye, twafanya kumridhisha yeye, si kumfurahisha binadamu. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi ambayo kwamba ndani yake alizawa kiumbe, kiumbe kitukufu, kiumbe bora, kiumbe ambayo kwamba hakuna mfano wake katika dunia kama hii, na ni kiumbe ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu sana ndani ya Al-Qur'anul Karim, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezaliwa katika mwezi wa mfungo sita ama mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 12 siku ya Jumatatu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwetu sisi ni baraka, kwetu sisi ni sikitiko. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuinua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utajo wake aliposema warafa'na laka dhikrak. Na ili kulithibitisha hili, ndugu zangu Waislamu, katika ibada ambayo kwamba mwanadamu anafanya ijulikanayo kama ibada ya tashri', ibada ya kisheria, nayo ni swala, funga, zaka na hija. Ni ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaanza yeye mwenyewe kusema yuwaswali, hajaanza yeye mwenyewe kusema yuwafunga, hajaanza yeye mwenyewe kusema yuwahiji, hajaanza yeye mwenyewe kusema anatoa zaka. Lakini ilipofika ni katika ibada ya swala mzima ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa sallama, alianza yeye mwenyewe katika Suratul Ahzab Aya 59 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kwanza anaanza na tauqid, anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mswaleni Mtume. Mwenyezi Mungu akaanza na taukidi ya kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu si yeye peke yake, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamswalia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri kwa waumini akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni ubora na utukufu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuinua utajwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapenzi wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhi ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia ihsani waumini, amewapa tunu waumini, amewapa zawadi waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wakati alipowatumilizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutokamana na nafsi zao. Tusemeni alhamdulillah kwa neema na rahma na zawadi kama hili. Na kweli naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwetu sisi ni zawadi, kwetu sisi ni tunu, kwetu sisi ni rahma, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutimiliza wewe Muhammad ila uwe ni rahma, ila uwe ni sikitiko kwa ulimwengu mzima. Alalam ma siwa Allah, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ulimwengu wote isipokuwa Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini ulimwengu wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni sikitiko. Nikisema ni sikitiko kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa wanyama, ni rahma kwa vitu zisokuwa na uhai, ni rahma kwa Waislamu, ni rahma kwa makafiri, ni rahma kwa wanyama na ulimwengu wote. Na ndio maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo kwamba inaenda sambamba ama imeoana na hii aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hii hadithi, innama ana rahmatun muhdat, hakika si lingine mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama ni sikitiko yenye kutolewa zawadi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallama ni zawadi. Na ili kudhibitisha hili, ndugu zangu Waislamu, tuangalie mitume na kaumu zilizopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowatumiliza mitume kwenda katika kaumu zao kufanya dawa na kueneza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watu ambao kwamba wanaedhewa na kufanyiwa dawa wakienda kinyume na awamir ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na awamir ya huyu mtume ambao kwamba ametumiliza kwao kuwaedhea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwashukisha adhabu pale kwa pale, hata kama ule mtume yuko pamoja na wao. Lakini angalia kina kaumu Lut, kina kaumu Ad, kina kaumu Thamud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amewatumiliza mitume wakaenda kinyume na awamiri zao, Mwenyezi Mungu alikuwa akiwakangamiza. Lakini ilipofika ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, umma ambao kwamba umekusanya yale waliokuwa wakifanya wale kaumu zilizopita, kina kaumu Ad, kina kaumu Lut, kwa sababu katika umma kama huu hakuna dhambi ambayo kwamba imebakia. Yani ya dhambi zote ambazo kwamba zilikuwa zikifanya katika zile kaum Zipo katika umma kama huu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuangamiza ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kwa nasi ya aya ndani ya Al-Qur'an Al-Karim aliposema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, na hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuadhibu wao na wewe Muhammad uko kati yao, na wewe Muhammad uko pamoja na wao. Angalia, imepatikana rahma na sikitiko, pamoja na kuwa twamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa tuenda kinyume na awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa ndani yake tuko na makafiri, ndani yake tuko na watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu wapo katika kaumu ya ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallama wamenusurika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuadhibu aliposema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuadhibu wao na wewe Muhammad uko pamoja na wao. Ndugu zangu Waislamu, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma ama si rahma? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sikitiko ama sikitiko? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kupatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo imepatikana rahma na sikitiko kwetu sisi. Wapenzi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ubora wake na utukufu wake alipandisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqam na akamfanyia tazkia ambayo kwamba haijatokea mitume mingine yote kufanyiwa tazkia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsafisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kila udhia, na isitoshe tu hiyo peke yake, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsafisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwili mzima wote. Wanasema zakahu fi aqlihi faqal ma dhalla sahibukum wama ghawa, zakahu fi qalbihi faqal ma kadhaba fuadu ma raa, zakahu fi basarihi faqal ma zagha albasaru wama tagha, zakahu fi sadrihi faqal alam nashrah laka sadrak, zakahu fi dhikrihi faqal warafa'na laka dhikrak, zakahu fi tuhrihi faqal wa wada'na anka wizrak, zakahu fi muallimihi faqal allamahu alshadidul quwa, zakahu fi hilmihi faqal bilmu'minina arraufu rahim, zakahu kullahu sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa innaka la ala khuluqin adhim. Mswalieni Mtume. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumsafisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam viungo vyake vyote, akamaliza na moja katika sifa kubwa ambayo kwamba amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Al-Qur'anul Karim katika Suratul A'la, na ni sifa haijatokea mtu mwingine kupata kusifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad upo juu ya tabia njema. Yani laala, zile tabia zote ambazo kwamba wazijua ni njema ni mzuri, Mtume alikuwa ni laala, alikuwa ni juu yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni aya inaenda sambamba na imeweza kuoana na aya ndani ya Al-Qur'an Karim aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ni uswa, ni kiigizo chema, ni role model kwetu sisi. Lao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asingekuwa na tabia njema, asingekuwa na akhlaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemfanya kuwa ni role model wetu wala ni kiigizo chetu chema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu yeye yuko na tabia njema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na hakika Amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema. Ndugu zangu Waislamu, vile vile katika hadithi nyingine ambayo kwamba imeweza kuoana na hii ni aya wa innaka la ala khuluqin adhim, kuna hadithi ambayo kwamba inaenda sambamba na hii ni aya Mtume, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyopokewa na al-Imam Ahmad na al-Imam Hakim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika si lingine mimi nimetumilizwa kwenye nyinyi kuja kuzikamilisha tabia njema. Wakati tabia zimepotea, akhlaki hamna, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni la ala khuluqin adhim, Mwenyezi Mungu akamtumiliza kwetu sisi kuja kuzikamilisha tabia kama zile. Ndo Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah anatueleza, ukitaka kumpima mtu ambao kwamba yuko na dini ama mtu ambao kwamba yuko na tabia, usiangalie mali yake wala usiangalie gari yake wala usiangalie mavazi yake wala usiangalie nyumba yake, we angalie tabia yake. Anasema Ibn al-Qayyim al-Jawzi, mizanu tadayyuni khuluqul mutadayyin, mizani ya kumjua mtu ana dini ni khuluqul mutadayyin, ni tabia ya mwenye ule dini. Ukitaka kujua mtu yuko na dini, usiangalie gari lake wala usimwangalie mwenyewe, angalie tabia yake. Mtu anaweza kuwa na dini lakini hana tabia. Mtu anaweza kuwa na mali lakini hana tabia. Mtu anaweza kuwa ni kiongozi lakini hana tabia. Mtu anaweza kuwa ni mwalimu lakini hana tabia. Lakini mizani ya kumjua mtu ana dini ni tabia yake. Mizanu tadayuni khuluqul mutadayyin, mizani ya kumjua mtu ana dini, tizama tabia yake. Ndo siku moja masahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in walimfuata na Aisha radhiallahu anhu kwa hadithi iliyopokewa na al-Imam Baihaqi, wakamuuliza kaifa kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vipi ilikuwa tabia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tizama jibu linalotoka kwa Nana Aisha kuwajibu maswahaba, anawaambia kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Quran. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa ni Quran. Yardha biridhahu, anaridhia kwa kilichoridhiwa na Alquranul Karim. Wa yaskhatu bisakhatihi, na anakasirika kwa kilichokasirikiwa na Quran. Huyu ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba yani Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa ni Alquranu yamshi baina nnas, ni Qurani inayotembea baina ya watu. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameketi na maswahaba wake, katika hadithi nyingine maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ma husnul khuluqi ya Rasulullah, ni nini tabia njema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume aliisoma aya 199 inayosema katika Suratul Araf, tabia njema khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Tabia njema ni kushikamana na kusamehe, wa'mur bil urfi, na uamrishe mema, wa'rid anil jahilin, na uwapuze masafihi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuwekea wadhi zaidi, yani akatupanulia maana yake zaidi, akatuambia tabia njema huwa antasila man qata'ak wa tu'tiya man haramak wa ta'fu amman dhalamak. Tabia njema ni kuungana na yule aliyekukata, wa tu'tiya man haramak, na kumpa aliyekunyima, wa ta'fu amman dhalamak, na kumsamehe aliyekukosea na aliyekudhulumu. Je, tabia hizi tunazo maashara almuslimin?
Je, tunaungana na yule aliyetukata? Twampa aliyetunyima? Twamsamehe aliyetukosea na aliyetudhulumu? Na malasaf shadid, katika mujtama ama katika zama tuliokuwa nazo sasa hivi, ndugu zangu Waislam, yasikitisha, unakuta ndugu na ndugu hawaongei, baba na mtoto hawaongei, mama na mama wamekatana hawaongei, mama na dada hawazungumzi, mama na mtoto hawazungumzi. Ukifuatilia kisa ni nini, utasikia ni mali, utasikia ni ploti, utasikia huyu kafanyiwa hii, huyu kanyimwa hii. Ni vitu ambavyo kwamba havina maana. Lakini je, hivi ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha? Je, kukaa muda bila kuzungumza na mama yako, je, ni tabia ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha? Kukaa muda ndugu na ndugu hawaneni, je, ni tabia ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha? Ndugu, mtoto na baba hawazungumzi, je, ni katika tabia ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha? La hasha wakalla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba huwa antasila man qata'ak, ni kuunga yule aliyekukata, kuunga kizazi, watuutia man haramak, na kumpa aliyekunyima, wataafu amman dhalamak, na kumsamehe aliyekukosea na aliyekudhulumu. Wapenzi wa Islam, katika moja ya faida ambayo kwamba inapatikana kupitia tabia njema na ukishikamana nayo itakupelekea moja kwa moja ukapata ukuruba na ukapata suhba kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuketi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinakum akhlaqa. Inna min ahabbikum ilayya, hakika katika anayependekeza zaidi kwangu mimi kutokamana na nyinyi, wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamati, na atakayepata ukaribu zaidi na mimi kesho siku ya Kiyama, ahasinakum akhlaqa, ni mbora wenyu na mzuri wenyu wa tabia. Kwa hiyo maashara almuslimin, ukitaka kupata ukuruba na ukitaka kupata suhba kesho mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikamana na tabia njema. Ndio shaira anatuambia, qad mata qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatun. Qad mata qaumun am kam mata qaumun, ni wangapi wamekufa lakini mema yao hayakufa, mema yao mpaka leo yanakumbukwa. Kwa hiyo ukitaka kukumbukwa baada ya kuwa umefariki ni ushikamane na wema na tabia njema. Qad mata qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatun. Na ni wangapi leo wanaishi wako hai lakini mbele za watu wanakaa kama wamekufa? Kwa nini? Hawana wema, hawana akhlaq. Kwa hiyo ukitaka kubakisha utajo wako baada ya kuondoka katika dunia kama hii, ni ushikamane na tabia njema. Tabia njema ndo kila kitu. Tabia ndo ya kufanya wewe ukapata ukaribu na usuba mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingekuwa na tabia njema, hii ni dini haingefika mahali popote. Hii ni dini ambayo kwamba leo tuko nayo na tunajivunia nayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifika mbali mpaka ikaweza kuathiri makafiri. Tizama aadau Islam, tizama maadui wa Islam kina Michael Hart. Huu ni Mjerumani na ametunga kitabu kinachojulikana The 100 the Most Influential People in the World. Akamweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Prophet of Islam nambari moja. Na kwa nini amweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nambari moja? Na kuna kina Isaac Newton, kuna kina Karl Marx, kuna kina Alexander Graham Bell, kuna kina Alexander Great.
Kwa nini amweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nambari moja katika listi yake na kuna Nabii Allah Isa alayhi salam? Kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kuathirika na tabia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawa yake ya miaka 23 ikiweza kuenea ulimwengu mzima ni kwa ajili ya tabia yake njema. Lao Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa na tabia nzito ngumu kama yangu mimi na fulani, isingefika mahali dini kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Karim anatuambia fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Fabima rahmatin minallahi linta lahum, basi kwa rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekuwa mlaini kwa wao. Walau kunta fadhan, lau ungekuwa mkali, ghalidha alqalbi, mwenye roho mgumu, lamfadhu min hawlik, bila shaka watu wangekukimbia. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badala ya watu wamkimbie, watu walikuwa wakimkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana na watu vizuri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika daraja ya la ala khuluqin adhim, ni kwa sababu ya yeye mwenyewe amejipamba na tabia njema. Lau kana lil akhlaqi ruknun fi hadhihi dunya fa anta albani, lau tabia ingekuwa ni nguzo katika dunia kama hii, fa anta albani, basi mjenzi wa nguzo kama hii angekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swalieni Mtume. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, tupo katika mwezi ambao kwamba ndani yake amezaliwa kiumbe bora, kiumbe kitukufu, kiumbe ambao kwamba mimi na wewe twafaa tujivunie na ni rahma kwetu sisi. Je, mwezi kama huu ambao kwamba amezaliwa kiumbe kitukufu, je, ni namna gani inatakikana tumpelekee swala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa mwaka mzima twamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ikifika huu mwezi wake, mwezi aliozaliwa ni bora, basi tufanye ni wingi wa kumpelekea swala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa ikiwa ni siku ya yaumil jumaa, siku kubwa, tukithirisheni sana swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia na faida moja inayopatikana ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mtu yuko na dhiki, kila mtu yuko na shida, na hakuna mkamilifu katika binadamu. Mimi naezungumza na wewe unasikiliza, twafanya madhambi, tuna shida, tuna balaa, hatuna kazi, mambo haendi, basi tumswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa katika mwezi wake kama huu. Tunaambiwa idhan tukfa hammak ama tukfa hammuk wa yughfar dhanbuk. Ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hautatoka patupu. Na angalia faida ama ubora ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameitukuza swala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni swala ambayo kwamba waweza kumswalia bila hata udhu. Haijalishi uko wapi, ima uko base, ima wachana, ima wafanya kadhaa wa kadhaa, wewe mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama wachukue ile majani yako atia katika mdomo, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hautapata dhambi. Ni rahmatan lil alamin, ni sikitiko. Kwa hiyo ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mambo ambayo kwamba utapata ni mawili, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukufahamu ile hamu yako yote ambayo kwamba uko na, kila mtu akona hamu yake yajua mwenyewe. Kwa hiyo ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana, Mwenyezi Mungu hamu kama ile hukuondoshea. Na isitoshe hiyo peke yake, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa yughfar dhanbuk, Mwenyezi Mungu hukusamea madhambi yako. Kwa hiyo mpaka hapa nitakoma. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal ladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayh.